Mkono wangu haujapungua, uko vile vile, una nguvu, una uwezo kumng'oa shetani. Unalo pepo jini, unasema mara nyingine linatembea mwilini, mara nyingine limekufanya upooze, mara nyingine limekufanya uchanganyikiwe kama mento, mara nyingine linakufanya ukose uzazi, linakalia kizazi, linakula mayai yote. Usije ukalaumu, kwa kuwa hatujui kazi za shetani. Hakuna mtu anayetaka kujua kazi za shetani. Lakini ukipenda uhubiri ndugu zako vizuri vizuri, waelewe, umjue shetani alivyo. Je, nikuulize mtu wa Mungu, utapigana na mtu usiyemuona sura? Utarushaje ngumi yako? Maana utarusha ngumi umpige usoni, unamuona hata mwili wake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Watu wanapenda kujua tu Mungu yuko hivi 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 hivi, lakini maandiko yameandikwa juu ya shetani tumjue, ili tumwepuke uovu wake. Bila hivyo watu wanaishi maisha ya giza bila kujua ni maisha ya yule adui asiyependa aishi salama. Haleluya, haleluya. Lakini amesema mkono wangu haujapungua. Pepo wapo anga wa anga, hapa angani pana trillions, trillions, trillions demons possessed. Na hawa majini, katika majini wako sehemu mbili, sehemu tatu tatu. Wako hawa majini wanatumiwa na watu kuwapelekea watu wengine ili akafe au aharibiwe akili. Na mwisho wa jini ni kwa Yesu, sio kufukiza uvumba wala chochote. Yesu. Ama sivyo utamaliza pesa yako yote, unamwacha mwenye uwezo juu ya shetani. Unamwacha, yupo. Yupo, namtangaza huyo Yesu. Ukiona nimeng'atwa kitu, mpelekee yeye. Amesema leteni hoja zenu zote. Huna haja ya kushikilia jini mwilini. Linakuagiza nipeleke Bagamoyo, nipeleke Morogoro, nipeleke Mikindani, nipeleke Lamu, nipeleke Tabora, nipeleke sijui wapi Iringa. Unakwenda unamwaga pesa. Lenyewe linapenda likufilisi. Lakini jini hawezi kumtoa shetani, wala shetani hawezi kumtoa jini. Hawezi. Yesu alikataa. Akasema shetani hawezi kumtoa shetani. Uvumba hauwezi kutoa jini, wala chochote, wala moshi wake. Hauna kitu. Ni Yesu Kristo. Ndio kazi aliyokuja kumnyang'anya shetani mamlaka. Yesu akasema nimepewa funguo za kuzimu, za mauti na za uzima wa milele. Ninazo funguo mkononi mwangu. Kuna huyo jini anaitwa Makata. Ukipata jini hilo, aliyekupelekea hakupendi, anapenda ufe tu. Makata wao wanaishi makaburini, makaburi ya katikati ya lile eneo, hawaishi makaburi ya pembeni. Halafu wana njia zao zinazokwenda milimani, chini kwa chini, ama baharini. Makata ni jini baya, nalo huwa halizungumzi, linanyamaza kimya, maana mpaka saa ya mwisho litakapomchoka unaenda kama kutembea au safari au wapi, maana lenyewe ni mauti, linakupeleka kwenye ajali, unakufa peke yako. Kumbe lilikuwemo, linafurahia kufa kwa mtu ili lipate kunywa damu na wenzake. Haleluya! Hiyo ndio kazi ya shetani. Kuna pepo agent, maagent huwa ni wanadamu waliogeuzwa kuwa majini. Nafikiri wote mnajua ninapowaambia haya. Wote mnajua. Nilikuwa pale Dodoma, niliwaambia hapa nafikiri. Baada ya mkutano pale Dodoma mjini, tunaondoka kwenda nyumbani, mchungaji akasema, baba, huyo binti sio binti, ni jini. Akasema, unasema nini? Ndio, ni shetani huyo. Akasema twende pale pale.
Tukaenda pale, gari ikasimama. Amevaa mtoto wa shule, ana vitabu vyake hapa kifuani, anakwenda tu. Watoto wa shule wa kike si wanaweka hapa, basi ameweka hapa hapa. Ni msichana mdogo kama wa 17 years, miaka 17 tu. Kumbe ni kazee kanajibadilisha sura. Ikasimama gari, nikatokeza kwenye dirisha, binti njoo. Katazama kakafanyi kaka, kasema nakwapisha kwa jina la Yesu njoo. Ile nguvu ikamfanya ashindwe miguu, akasimama. Tukasogeza gari letu, tukamwambia ingia ndani. Kaingia ndani, tumemwapisha. Maana ni mtu lakini ni shetani. Katika mashule wamo tele, wanasoma wao hawashindwi mitihani, wanatazama maswali, wana kiroho wanayajibu, wanaandika, yeye anakwenda kesho kujibu tu. Naona maofisini wamo wanafanya kazi, wengine watapunguzwa, wewe lenyewe halipunguzwi. Si kwamba ni wote wanaopunguzwa ni au yenyewe tu wanaobaki ni majini, sio. Utatambua ukiwemo uliyeko utatambua. Ukitaka kutambua ni hivi, unapenda nikueleze kidogo? Ukifanya mashaka na mtu, maana ukiwepo mtu wa Mungu uliyekombolewa na shetani anajua wewe ni adui yake, zile alama za kukufanyia mashaka utakuwa nazo. Alafu utatafuta sana kumuona uso na atazidi kwenda hivi, kwenda hivi. Lakini utakapoapiza kwa jina la Yesu, geuka utazame wima, utastukia anageuka. Halafu mkikutana uso hivi, au mke au mume, hasa walio wengi ni wanawake, wanaume ni si wengi sana. Mkitazamana uso hivi, uso wako utaona pale pale, cha, unapanda tu cha cha, tayari jua kwamba hili ni jini. Hata kama amevaa suti au gauni ngonga snake, anakwenda namna, ujue ni jini. Wengi wameangamia kwa ulafi wao, wengine wameoa majini, wengine wameolewa na majini, wengine hivi hivyo ni marafiki wa majini. Na ukiwa na rafiki ambaye ni jini, yeye hafanyi kazi, hatoki jasho, yeye anakula bure. Wanamuona anatembea tu, lakini ni safi, ana nyumba nzuri na anazo nyingi. Mtu kama huyo mwepuke, usijaribu hata kwenda nyumbani kwake. Hata wakikukaribisha chakula usikubali. Sema nitakula chakula nitakachotoa jasho. Maana Biblia inasema asiyefanya kazi hatakula, asile. Usile. Kama kazi yako ni kudoea, unatenda dhambi. Utajibu mbele ya Mungu siku hiyo inayokuja ya mwisho. Jifunze kutoka jasho. Ndipo utakapompendeza Mungu, utaomba ombi lako litasikilizwa. Haleluya. Wana injili munisikilize. Moses Kulola anasema injili ya mwisho. Na akiwa na kiu, halafu huruma. Huruma mno. Ni huruma. Nimeona watu wanaoteseka jamani. Ukitaka kuona mateso ya watu, chukua kazi ya Mungu utaona. Sasa yule binti tukampeleka mpaka nyumbani kwa mchungaji, na wachungaji wengine tumejaa na gari nyingine nafuata, tukashuka wote tukamshukuru Mungu, tukasema kaa hapa binti, akakaa. Nikasema sasa sikilizeni, na wewe usikilize binti. Ninaapiza nguvu ya kibinadamu, ule mwili wa kibinadamu ufe ganzi na uzilai na usisikie, na uinue ule mwili wa jini, ndio niseme nao. Ya, una uwezo wa kuzungumza na shetani, ukamhoji, ukamchallenge vizuri, shetani akakujibu huko anatetemeka, anataka asikie tu na mhukumia motoni akulilie. Kamwambia wewe ni shetani sio? Na kuapiza tena kwa jina la Yesu usifiche. Yuko Yesu hapa. Amewekwa katikati ya wachungaji, amekaa hapa. Kasema tena Mwili wa kibinadamu uzilai, twawapisha kwa Yesu aliyefufuka katika wafu. Akaporomoka chini. Mwili wa kijini wa kishetani, nazungumza nao. We ni shetani, sio? Ndio. Haya, kwa jina la Yesu lete sura yako uliyozaliwa nayo. Ikageuka kamama kazee, asema sawa, sasa nipe alama yako ya mkononi, nitajua wewe ni jini wa aina gani. Nyosha mkono juu. Kakanyosha vidole vitupu, kasema alama ya jini ionekane vidoleni. Kaona pete hapa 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 hapa, kila kidole pete mbili, huku pete 10 na huku 10, za aina yoyote ile, rangi mbalimbali na madini ambayo hapa Tanzania hatuna. Kazi gani hii? Ukifanya fanya namna hivi kwa kuigonganisha na hii, unaweza ukawa Mwarabu ukachukua hata mume wa mtu. Basi nimewanyang'anya wengi. Kasema sawa. Na ile ingine hii, ninakuwa binti hii kila siku tu mimi nina pesa, nikiamka asubuhi pana 10,000 15,000 kila siku asubuhi ninazichukua, nikienda shuleni ninawagawia wenzangu saa 4 tunapotoka half time. Basi nikimgawia haya hicho chakula kitakachonunua na pesa yake na pesa ile, akikila kile chakula tu, basi huyo tutamteka nyara. Katika muda wa siku zake zijazo atakuja kuolewa na jini, au atakuwa mjumbe wetu, au tutampa balaa. Akiwemo kanisani, watu watakuwa mchungaji anahubiri, wengine wanasinzia, kumbe yumo mteja wetu mle. Nyamaza hayo. Haya, kingine hiki nikigonganisha hivi na cha mkono huu, naruka, naweza kutoka hapa mpaka Uingereza dakika 3. Halafu hiki mimi nikimtaka fulani tu, mimi nakutanisha hizi, basi roho yangu na mwili wangu wa kishetani unamwingia na kufa ghafla tu, chochote kile. Kaeleza huku, haya kwenye miguu, nyosha miguu, kakanyosha. Tunataka alama ya miguuni kwa sababu ziko cheni. Hakuna cheni uonekane kama wewe ni shetani wa aina gani. Yakatokea macheni hapa, dhahabu inayometameta kuliko yetu tunayochukua hapo Nzega na Geita. Dhahabu ya kushangaza ya thamani, tena nene nene, sio utu tudogo tudogo, nene nene. Ba dhahabu ile kuliuza wewe ni tajiri, yamefunga miguu hii hapa na huku macheni. Kasema naam, sema sasa, shetani ni pasenti ngapi na mtu ni pasenti ngapi uliyebaki? Akasema ndio maana huwa naumwa kichwa upande mmoja, kwa sababu nimebakiza sehemu hii kiteremka mpaka kwenye karibu na moyo, unapiga kona mpaka nusu ya bega, ndio nimebakiza mtu. Sehemu ile ingine yote mimi ni shetani. Ulitoka wapi? Ulianzia wapi? Mimi kwetu ni Tabora. Shangazi yetu ndio alikuwa anaishi kuzimu. Basi tunasoma shule darasa la 5, akawa anatuchukua na tupeleka huko, tukaishi huko. Basi akachukua ile image yetu akaiacha duniani, ikawa inasoma yenyewe, lakini sisi tuko huko. Ukitaka kujua siri za shetani atakueleza, halafu utaishi ukimjua adui yangu yukoje. Usiishi tu kama mbumbumbu, never. Shetani atakuvamia siku moja, utaanguka, sababu humjui anavyokuijia. Haleluya! Hata akija na nguvu za magonjwa, ameupapasa moyo wako, ameyapapasa mapafu yako, ameyapapasa maini yako, amepapasa mifupa, nyama ya mwili ameupapasa, akaachia germs. Maana germs ni vidudu hai vinatembea. Microbe nani, darubini za madaktari wanapima, na kila ugonjwa una sura ya vidudu fulani. Watatambua vidudu hivi ni ugonjwa huu, sio? Basi ataviona millions millions ya vidudu, vingine vinajitotoa vyenyewe, hivyo vinazaa. Atasema daktari, ugonjwa huu ni huu, nimeviona vidudu hivi sasa vi hai. Kitu chochote kilicho hai lazima kile.
Na chakula cha vidudu hivyo vinavyozaliana ni nyama ya mtu ndani. Lazima we utasema naumwa leo, ndio nimeishiwa kabisa, matumbo haya wapi, figo hizi, maini haya, leo ndio wanapima kweli, wanakuona yameoza. Kwa njia gani? Yameliwa. Ungeliviuliza vidudu vile vingesema tu hai, tule nini? Tuna njaa. Unapoumwa, ndio maana nasema naumwa hapa. Unaumwa na nini? Si kuna kitu kinakuuma? Hivyo ndio vina meno, vinakula chakula, vinapata afya, vinazaliana, ni hai. Nataka kusema hivi, uhai wa vidudu vile haukutoka kwa Mungu, maana Mungu hatunzi roho za makufuru ziangamizazo. Kila roho inayoangamiza yatoka kwake Shetani. Mungu hutunza roho njema tu. Kupona kwa mtu ni kwenda kwa daktari, watapewa sumu. Kwetu tunasema dawa, kwa vyenyewe vitasema tu, leo tumekunywa sumu. Kama sisi sumu yetu tukinywesha tunakufa, kuna viumbe vingine hata vikila haviwezi kufa. Sasa sisi tunasema dawa ni si sumu kwetu, lakini ni sumu kwa vile vidudu vinakula na vinakunywa yale maji yaliyojaa kwenye nyama na maji ya mwili na mafuta, vinakufa kwa sababu vimekula sumu, chakula cha sumu. Unanielewa hapo? Elewa unavyoweza kushindana katika mwili, ujue naumwa nini, imetokana na nini. Si Mungu aliyeruhusu, ni adui yako asiyependa uwe salama. Usimnene Mungu yasiyomhusu. Ana huzuni. Mungu analaumiwa kuliko shetani. Mbona iwe hivi? Na unayemjua shetani. Kwa hiyo ukiona umepona, dawa ile imeponya. Lakini ukiona kila kitu kama ukimwi changing, dawa hii vinabadilika sura, kesho kesho kutwa sura nyingine. Ndio maana ukimwi upo. Hilo ni kusudi hasa, kwa sababu ukimwi si ugonjwa hasa. Ukimwi ni tauni iliyoruhusiwa na Mungu kuwaaibisha wengi. Haleluya! Na hata ukipatikana na dawa, asema Bwana katika neno lake, ataruhusu tauni nyingine kama vitabu vya Ufunuo vinavyoeleza. Huwezi kusoma na kuelewa, mtu wa Mungu. Sasa vidudu visivyowezekana, mgonjwa anaumwa tu, hofu ya kufa tayari. Aliyeumba huo mwili mshirikishe saa hiyo hiyo, yuko tayari, amesema mkono wangu haujapungua kwako, geuka. Utakapogeuka bautani utamkuta baba yako. Mwele naumwa na kitu hakifi, nimetibiwa hamna. Unaweza kuwaombea madaktari yao, waombee, maana ni watumishi wa Mungu pamoja nasi na wapenda hao. Mimi nikiugua tu, hata niugue kachunuzi na akapeleka kwa daktari. Sipendi kukatibu kachunuzi, lakini daktari aseme dawa hii ya chunuzi. Manake mtu atasema, wengine kuna wahubiri vijana wanangu na wajukuu wanasema, Mungu akishindwa hakuna daktari, ni bora tu kwenda kwa Mungu, acha kwenda kwa daktari, ni uongo mtupu. Mwambie huyo mhubiri, nenda zako shetani, mkeme, nenda nyuma yangu shetani. Basi Yesu hakusema chochote juu ya watabibu. Ali tena huyo Luka ni dokta, kitabu cha Luka ni dokta mwenyewe, profesa. Haleluya. Sasa ukimpelekea Yesu na kuviamuru hivyo vidudu, maana ni roho imetoka kwa shetani, ni uzima ule umetoka kwa shetani, haukutoka kwa Mungu, uvipe uhai vile vidudu germs vya ule ugonjwa ulio nao. Kwa hiyo, kwa kuwa Mungu ni mkuu juu ya roho na nafsi ya kila chochote duniani, yeye ndio mkuu muumbaji wa kila uhai, ataamuru ile roho iondoke ya mauti, na hivyo vidudu vikitokwa na ile roho ya uzima vinakufa. Na vikifa, kwa kuwa Mungu ana uwezo juu ya uhai wa kila chochote kinachoonekana na kisichoonekana, Na ugonjwa ule unakoma hapo hapo, maana hakuna kinachokuuma tena. Ile roho inayovifanya vizaliane imeshatoka. Huwa ni pepo, ni roho itokayo kwa shetani, ni roho ya makufuru ile ya kumpingisha Mungu. Uwe macho, huyo ndiye Mungu tunayemwamini, Yesu Kristo asiyepungua chochote. Kwangu mimi nimeshuhudia Yesu huyu, nampenda, lakini muno muno namwamini. Mpaka leo hii nimeshuhudia maelfu na maelfu, maelfu, hakuna mfano ya wagonjwa wamefunguka. Naona wamefunguka, ni wazima. Nimeona maelfu miaka yote inayokwenda kwenye 50 ya utumishi wa Injili, wamama waliokuwa hawazai, Mungu anaumba watoto tena. Haleluya! Hapa Tanzania na nje, huyu Domitius mnamjua, yeye alifika mpaka huko Mwanza, akasema wewe Domitius unaongeaga na Mungu vipi? Basi ndio ameniambia nije huku. Yeye hana kizazi mpaka Ufaransa. Kwao watu wa Kongo wanakwenda sana Ufaransa. Wapi? Akaambia wewe huna umbile la kuzaa, kaa tu kama mama basi. Lakini kulia kwake yule mama, alilia akasema, nifananishe na udongo, mimi sitaki kuinuka isipokuwa waitoe hapa maiti yako. Mimi tangia leo nimeamua ili nijue na wenzangu wajue huko Mungu wangu ninaye kuabudu. Basi baada ya maombi hapa, nafikiri mnajua hapa yaliyotokea mwaka 77. Wote waliokuwa hapa siku hii ilikuwa ya miujiza mikubwa. Kutoka Muhimbili wameletwa waliopooza ambao wana miaka na miaka hapo hospitali, wamefanya vidonda huku na huku. Wale wa siku zile wanajua. Kati yao watano walirudi na manguo yao wanatembea, watano. Wengine walirudi kama walivyo. Watano waliinuka wakatembea sehemu hii, wakapanda hapa kushuhudia. Siku hiyo hiyo mtu aliweka huko Volkswagen kule, naye alikuwa ni mtu anaitwa Dr. Mdachi. Siku hiyo polio akainuliwa na tetemeko huko analia, mniache, machozi huyo mzee. Baada ya tetemeko ganzi mwili wote. Baada ya ganzi akasimama. Mlimuona anatembea hapa kwa miguu. Nani aliyekubali kwamba alipoza? Hakuna. Yeye mwenyewe akasema amwe doctor, mtu wa zamani kwa uganga. Sikuamini, I didn't believe it all, kwamba Yesu anaweza kufanya haya. Nilijua mimi Mkristo basi, kazi nyingine ya Mungu sikujua zaidi ya hapo. Akashuhudia wagonjwa wengi, watu wengine waliletwa viziwi huko kwenye kambi ya viziwi, walisikia mno hapa, wakarudi wanashangilia, vijana viziwi. Naona siku hii ilikuwa miujiza, wengi waliduaa. Ndio siku ambazo Kristo alitukuzwa sana hapa Dar es Salaam. Na halafu baadaye kabla ya mwisho watu waliona kamba huku juu, wima wa pale katikati, kamba inakuja kutoka juu. Walitimuka mbio wakaacha ukuta, nafasi kubwa kama hii pale mbele pale. Kufika hapa ni joka likalia chini, likainua kichwa refu, lina mabapa mabapa. Shetani alianguka kutoka angani. Haleluya! Wote mlishuhudia. Nani aliyelisogea? Linabwata huku na huku, huku na huku. Alishindwa mtu wa kusogea. Walistukia tu linapotea. Mwamini Yesu, hakuna hofu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki, habadiliwi. Ni Mwokozi, mwana wa Mungu. Anaokoa mwili, anaokoa roho. Anaponya mwili, anaponya roho. Anayaponya mawazo yaliyochanganyikiwa. Anaondoa kisichokuwepo na kilichopo anacho anakiondoa. Nafikiri hilo neno si rahisi kulijua. Kisichokuwepo anakiondoa. Maana yake macho yetu yasichokiona Mungu anakiona. Nacho anakimove, anakiondoa. Yeye ndiye ambaye ndiye Musa akawaambia Israeli, yule niko amenituma kwenu. Yule niko.
Amenituma kwenu. Yule niko, yeye ndio Mungu mkuu awapendaye. Tuondoke twende zetu Kanani, wote tufungwe mioyo yetu, twende zetu mbinguni. Aliko Yesu amekaribia, amekaribia Yesu. Niligusia sana jana, kesho namalizia. Kama una cassette radio njoo nayo, una kitabu njoo nacho, ili uje usikie mambo ya mwisho ambayo yanataka kuuchukua ulimwengu. Ulimwengu utaduaa, na yule adhania ya kwamba tutaendelea kuishi anajichelewesha mwenyewe kurejea Yesu Kristo. Ndio maana dhiki na tabu kwa wanadamu, ndoa zinavunjika, watoto wanatimuka mbio kutoka kwa wazazi, wengine wanafunga ndoa ovyo mabarabarani, hata wazazi hawawezi kula hata senti moja wakanunue mkate. Basi hivyo hivyo uone, na zamani ilikuwa haiko namna hivyo. Ndoa zinaharibika, wengine wanafunga ndoa za ovyo ovyo, homosexual kwa wazungu hao wanaharibika, wanaharibu. Hayo ni mambo ya mwisho. Injili ya leo ya mwisho. Mungu anapokuita, hubiri injili, hubiri injili, usitumainie fedha. Acha ile fedha nani, injili ya kutaka fedha kwanza. Lipa kama ile kukopa na kulipa. Kwa Mungu hakuna chochote. Injili ya Yesu Kristo ni bure. Hubiri ndugu zako waokoke, au waponywe, au wabarikiwe, au wapande vyeo, au wapewe kazi, au atafuta akapate kazi ndugu yako, ale na watoto wake. Usitumainie akupe wewe. Mshauri apeleke sadaka kanisani. Haleluya. Muwe watu wa Mungu ili kuomba kwenu kusikataliwe. Saa ya mwisho, saa ya kujiliwa kwako, utamwijia Mungu atakataa. Si amesema hapa, ni dhambi zenu tu zimemfanya Mungu asiwasikilize. Tena hataki hata sala zenu na sadaka zenu hazipendi. Unaona hii kufuru ambayo Mungu anaikufuru dunia na wanadamu. Ukipenda ya Mungu, vunjika, jishushe, shuka, ndipo Bwana utaona msaada wake. Funika macho, funika macho, funika macho, inamisha macho, halafu ujifikirie wewe, ukajipuuze, ukaombe rehema kwa Mungu. Usiamini imani yako, maana imekufikisha hapo. Ni imani ambayo ni dhaifu siku zote, haiogopi. Mbona una imani hiyo? Ufahamu haikutoka kwa Bwana, inabidi uiungame hiyo. Ni dhambi kwako. Dhambi sio uzinzi tu na kuiba, lakini na mambo ambayo hufikiri ni dhambi kwa Mungu ni makosa, ni makosa. Uwe mwadilifu unayetazama kabla ya kutenda, ufanye. Asante kwako Mungu, wabariki wote, wakusanye wote leo. Nyosha mkono wako. Wapo watu wenye dhiki na tabu, wapo wenye mateso, wapo Bwana, wapo wanaolia siku zote hawana usingizi, wapo walioharibiwa miili yao, wapo wengine visu vimechana chana miili yao, lakini hakuna uzima, wanazidi kudhoofika. Tazama, hawa ni watu wazima, wana watoto,